Furaha iliyoje kwamba unapodhani kwamba utamshikia mwavuli peke yake, anakupa maji unakunywa, mambo yanakuwa mazuri. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Na mvinyo Tusker umetangaza kuwa mechi ya Jumamosi dhidi ya Nairobi City Stars itabadili msururu wao wa matokeo msimu huu katika ligi kuu ya Kenya, ligi kuu ya soka nchini Kenya, kwani watalenga kutoa ushindi siku hiyo. Kichapo katika mechi ya 5 kati ya 10 walizocheza zimewaweka wa Tusker nafasi ya 13 na alama 11 jedwalini. Davis Mberia ni mwanahabari wa KTN News na anatuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mabingwa mara 12 wa ligi kuu ya soka nchini Tusker FC wakipasha moto makali tayari kwa ajili ya
Sasa hivi ukiangalia tujakuwa tukicheza vibaya, tumekuwa tu unlucky kwa some matches, na ukiangalia hata bao zenye tuna concede unapata ni individual errors in which kwa football lazima zikuwe pia, juu pia ball tena ikiwa perfect tena then hakutakuwa kunakuwa na mabao.
Vijana wa kocha Robert Matano hawajakuwa katika ubora wao, kwani wamepoteza mechi 5 kati ya 10 walizocheza ligi kuu kufikia sasa.
So things are changing. They are changing. If you see the match we have from Gor Mahia match and now Murang'a match, you can see that we are on top of every game. But we lost and we accept. So we have to own it and come out of it. So we are ready to fight again.
Jumamosi dhidi ya Nairobi City Stars, Tusker watakuwa na jawabu moja tu, kujikomboa.
Na tunajua tumewa hard for long, but na feel hii weekend ni their time sasa at least ku return. So na feel hii time nayo, hii nayo ni mbaya tu. Ina njia ingine. Hii round hii hata opponents pia ujuri wanajua.
Tusker wanashikilia nafasi ya 13 na alama 11, alama 10 nyuma ya viongozi Posta Rangers. Mechi zijazo zitawapa na mvinyo Tusker nafasi ya kujinasua kutoka katika ndoano ya mwanzo mbovu wa msimu wa 2023-24 na kurejea katika ubora wao kwa kupanda jedwalini. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Baada ya kutoa ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya AFC Leopards.